Inawezekana watu mkasema hivyo, lakini mimi siwezi. Mimi uwekezaji wa mtu hauwezi kunifanya mimi nishindwe kuwa naye karibu. Mimi mpaka sasa hivi ninapoongea ni mfanyakazi wa Clouds, kipindi bora cha Leo Tena, saa 4 mpaka saa 7. Nalipwa mshahara vizuri na Joseph Kusaga akiwa anasimamiwa katika utendaji wake na Sheba Kusaga. Kwa hiyo of course King mfalme wa Bongo Flava Afrika na dunia, Ali Kiba, kidume pekee Afrika, ameweka uwekezaji mkubwa sana, lakini kama akiamua kuniomba kukaa na mimi kitako, mimi nitakataaje kuongea naye mtu kama Alikiba? Na mnajua mahaba yangu kwa Alikiba, yaani akiniambia njoo tukae kitako, mimi nina ujasiri gani wa kukataa kuongea naye? Sawa. Kwa hiyo mimi sasa hivi bado ni mfanyakazi wa Clouds, nipo Clouds na mtangazaji wa kipindi cha Leo Tena. Kama kutakuwa na taarifa yoyote nyingine nitapewa taarifa, lakini bado nakula mshahara wa Joseph Kusaga, young billionaire, tajiri mdogo mwenye mafanikio makubwa. Kwa hiyo bado nakula mshahara wa Joseph Kusaga mpaka sasa hivi, na mtangazaji bora wa kipindi cha Leo Tena saa 4 mpaka saa 7 na mtangazaji.